Mheshimiwa Rais, nami nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wakurugenzi walioteuliwa, wale ambao wanaendelea na wadhifa huo, lakini na wale wapya. Lakini pia niwapongeze wakuu wa wilaya ambao hamkuwepo tulipozungumza na wenzenu. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, mengi alishayasema Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitakuwa na machache sana. La kwanza kwamba nyinyi ni viongozi mnaopelekwa kusimamia halmashauri zetu. Mnakwenda kule si kama watawala, mnakwenda kule kama watumishi wa watu, watumishi wa umma. Na kwa maana hiyo kila mtu ajiulize mwenyewe, kwa nini mimi? Tanzania ina watu wengi, lakini kwa nini nimechaguliwa mimi? Isikilize nafsi yako inakwambiaje. Ikikwambia kwamba ni wewe kwa sababu umeukata na nenda ukawaoneshe wewe nani, naomba ibadilishe, isikilize tena. Iambie maneno nafsi yako, uisikilize tena. Ikikwambia kwamba wewe ni mtumishi wa umma uliyechaguliwa na Mungu kupitia Mheshimiwa Rais, uende ukawatumikie watu, basi nenda kifua mbele. Lakini hutaweza kwenda kufanya hiyo kazi kama hutojifunza. Naomba jipeni muda mjifunze. Mkifika watambulisheni wananchi kwamba nimefika. Jipangie kazi hii na ile. Jipe muda mkubwa kusoma mambo yako ya ndani. Jifunze, soma kama alivyosema Waziri Mkuu, makabrasha yapo mengi, soma wajibu wako kisheria, kikatiba ni nini. Ukishajua anza kazi kwa spidi kubwa. Lakini kwanza nenda fanya activities, watu wajue upo, umefika, upo kituoni. Jipe muda kujifunza. Lakini nimesema unakwenda kule, wewe ni mtumishi wa watu, na watu wa eneo unalokwenda wanawakilishwa na madiwani. Kwa hiyo madiwani ndio wasaidizi wako katika kufanya kazi zako, pamoja na wasaidizi utakao wakuta ndani ya ofisi yako. Madiwani ni kama bunge lako dogo. Rais ana bunge lake katika ngazi ya taifa, na wewe kule kwako mna bunge lenu hilo la madiwani. Fanyeni kazi na madiwani kwa mujibu wa sheria inavyowataka. Lakini niliwaambia wenzenu wakuu wa wilaya kusoma alama za nyakati tulio nao. Na wataka nanyi mkafanye hivyo. Huko mnakotoka, si la kuficha, wakurugenzi wengine mlikuwa miungu mbele ya watu. Sasa Mungu ni mmoja tu katika dunia hii. Mnakwenda kule kama watumishi, nendeni mkafanye kazi. Kuna shida nyingi za wananchi, sikilizeni shida zao kupitia madiwani, pangeni vipaumbele kupitia madiwani wao na mtekeleze vipaumbele ambavyo mtajipangia. Amesema Waziri Mkuu hapa, na mimi nasema na natumia msemo wa Kiswahili, mti hawendi ila kwa nyenzo. Na nyenzo zako hapa ni watu, lakini pia fedha. Huko mnakokwenda kuna watu, lakini ni watu gani? Tengeneza watu unaowataka wewe. Tunataka watu wenye kuelewa, waadilifu, wachapakazi. Sasa ukikuta wameshatengezwa hivyo, nenda nao. Umekuta hawakutengezwa hivyo, tafadhali watengeze wakae hivyo. Yote yatakayotokea kwenye halmashauri yako, wewe ndiyo answerable. Wewe ndiye utatujibu. Kwa lazima utengeneze watu wako wafanye kile ambacho umetumwa wewe kifanyike, na sio kile ambacho wao wanataka kifanyike. Watu wengine watakwambieni kwamba si tumezoea kufanya hivi.
Badilisheni mwelekeo, nendeni kafanyeni kazi za watu, watumikieni watu. Tanzania tunakwenda kwa spidi sana, nchi yetu inakwenda kwa maendeleo makubwa kwa spidi sana. Tafadhali nendeni na spidi hiyo. Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kazi njema. Niwaase tu kwenye mambo ya fedha. Waswahili wamesema fedha ni fedheha, na kama mnavyoona awamu hii fedheha haiko mbali. Kwa ukicheza na fedha, fedheha inakusubiri. Nendeni kakusanyeni, zitumieni kwa manufaa ya watu. Niwatakie kazi njema na kila laheri kule mnakokwenda. Asanteni sana.